Mstari wa 28 nasema yeye atatuma mavu, akatuma usumbufu wa siafu mbele ya Wahiti na Waperizi, ili yule ambaye alikuwa anakuja kupita akute Mungu ameshafanya njia. Haijalishi ni mambo mangapi ambayo Mungu alikuahidi na hayajatimia. Sio concept ya Mungu. Tatizo liko kwetu sisi katika kuchukua hatua na kutenda, kwa sababu Mungu anapokupa uhai na uzima tayari ameshakuamini wewe kwamba jambo hilo unaliweza, na linapokuja kwenye njia yako wala hauhitaji msaada. Unazo nguvu za kutosha kuweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ulizonazo ni kubwa kuliko za mwaka jana, na tunachokijua ni kwamba hatua ya mwaka huu itakuwa ni kubwa kuliko hatua ya mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tayari mwaka huu nimeshaongeza rafiki. Mungu amenipa rafiki mmoja very super sana. Anything kabla haujakisema ameshakwambia kitu fulani kitakuwa chema, kitu fulani kitakuwa kibaya. Kwa maana yake mimi kwa namna moja ama nyingine Mungu amenipunguzia mzigo, kwa sababu kabla sijajua kesho yangu itakuwaje, amenipa rafiki ambaye amekwambia wala usijali, yeye ni Mungu anayejua kesho yako, wala usihangaike na kesho yako. Mungu atakusaidia kwa sababu ndiye anayejua kesho utakula nini au utavaa nini. Wewe endelea kukaa katika mstari wa kiungu, maana hapo ndipo Mungu anapokubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo letu tunapocheleweshwa kupata kitu fulani, tunafikiri Mungu ametusahau, na matokeo yake tunahama pale ambako Mungu alituweka. Sikia neno la Mungu mchana wa leo. Kama Mungu alikuweka kwenye jambo fulani, uwe na uhakika Mungu atakutembelea hapo. Mungu alipofika katika bustani ya Eden, akaangalia pale ambako alimweka Adamu. Sio kwamba hakumuona Adamu alipo. Alipomwambia Adamu uko wapi, alikuwa anamuona alipokuwa, lakini alikuwa anamuuliza kwa sababu alipomweka ameondoka. Na Mungu alipofika pale kwa ajili ya kumbarikia pale, akamkosa. Mungu alipokuweka hapo kwenye hiyo biashara, usifikiri hiyo biashara haina faida. Mungu ana sababu kukuweka hapo. Tulia hapo na Mungu atakutembelea hapo, kwa sababu hapo ndipo baraka zako zilipo. Hapo ndipo ambapo utainuliwa. Hapo ndipo ambapo uponyaji wako upo. Hapo ndipo maongezo yako yalipo. Yeye Mungu aliyekupa hicho kitu atakusaidia na utapita, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hali tunazokutana nazo, yeye Mungu wetu ni mkuu sana. Haijalishi tunakuwa na hali gani katika maisha, yeye Mungu ni mwaminifu sana. Na nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, unaposikia kelele za masumbufu ndani yako, uwe na uhakika asubuhi yako imekaribia, kwa sababu baraka zako ziko malangoni. Ndio maana shetani anakuletea makelele mengi ya kukurudisha nyuma na kukatisha tamaa, kwa sababu hataki hizo baraka zikufikie wewe. Mwambie nimeziba masikio na sina habari na wewe, kwa sababu mimi ninachokisikia kutoka kwa mtu wangu wa ndani ni kwamba nipige hatua, baraka zangu ziko pale. Haijalishi utaniambia kwamba nitakwama, haijalishi gari itaisha mafuta njiani, nitalipaki hapo, nitatembea, kwa sababu kama siwezi kutambaa nitatembea, siwezi kutembea nitakimbia, lakini baraka zangu lazima nizifikie. Haleluya, haleluya. Utiisho wa Mungu ndio uliomtangulia Petro. Petro anatoka gerezani, wala hakuhangaika kumkemea shetani. Alikuwa yupo gerezani anaendelea kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Kuna vitu vingine katika maisha yetu vinapotokea, si kwa sababu tunapenda, ni kwa sababu ni tumeviruhusu sisi vitokee katika maisha. Wakati mwingine sio mipango ya Mungu, na ndio maana tunapojaribu kuomba hicho kitu kiondoke katika maisha, kinachelewa kuondoka, kwa sababu ni sisi tuliofungua milango hicho kitu kuingia, wala sio Mungu aliyekiruhusu. Hawajanielewa? Nenda kasome kwa nini Paulo na Sila walienda gerezani. Walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, lakini walienda gerezani. Why? Kwa sababu walikuwa wanaelekea na ratiba zao za kawaida za maombi. Wanafika njiani wakakuta mtu amepagawa pepo, haikuwepo kwenye ratiba zao. Wakasimama pale wakaanza kukemea pepo. Ni sawa, pepo lilitoka, lakini na kikundi cha maombi kiliishia pale.
Kwa sababu mamlaka za eneo lile zilisema umetupigia kelele, na ninyi tuliwapa kibali cha kwenda kuabudu kanisani. Umekuta mtu amepagawa na pepo hapo barabarani, umemkemea wa nini? Walikuwa wako sahihi na wakamsaidia yule mtu na pepo likamwacha, lakini kwa sababu haikuwa kwenye main route, haikuwa kwenye kusudi lao kuu, mambo mengine yaliharibika. Point yangu ni nini? Kuna vitu shetani anakuletea katika maisha wala havipo kwenye ratiba zako. Anajaribu kukupigia kelele nyingi sana, anajaribu kukuletea vitu vingi sana katika maisha yako. Wakati mwingine anakuhamisha hamisha pasipo kujua. Unajaribisha hiki unaacha, unajaribisha hiki unaacha. Kusudi la Mungu haliko huko. Mungu alipokuweka ni hapo unatakiwa ukae, kwa sababu Mungu atakutembelea hapo. Wakati ambao shetani anakuletea kila kitu, anakujaribisha kila kitu, uwe na uhakika yupo kwa ajili ya kukupotezea muda. Angalia malengo yako uliyoyaweka, angalia ni mangapi ambayo yalitimia, angalia yale ambayo hayakutimia, tafuta sababu yake, utakuta ni nini. Ni kwa sababu alikuwa anakuaminisha kila siku ya kwamba mimi sina mtaji, ya kwamba Bwana jambo hili huwezi, ya kwamba bado hujapata marafiki wa kukusaidia, ya kwamba bado hujapata watu wa kukuombea. Ni nani aliyekwambia ya kwamba Mungu anapokuinulia kusudi hakuinulii watu? Ni nani aliyekwambia ya kwamba Mungu akikupa kitu ndani yako wewe ndio utakuwa utafute wasaidizi? Hiyo sio kazi yako. Kazi ya Mungu kupigana kwa ajili alichokupa ni kazi yake yeye, sio wewe kupigana kwa kila ambacho unacho ndani yako, labda kama ni kusudi lako. Mambo ya Mungu mwachie Mungu, kwa sababu kwanza ukianza kuyatafakari utaweza, ukianza kuyafuatilia wala hautaelewa, kwa sababu akili zake ni kuu sana wala hazichunguziki. Na anapoliweka kusudi lake ndani yako, ni yeye peke yake atalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Stay focused. Mungu amekuwekea kusudi fulani katika maisha yako, kaa kwenye hilo kusudi, usikubali kelele za shetani. Utiisho wa Mungu kiutendaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Wakorinto wa kwanza 16:9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9.
Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 nasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, lakini Timotheo akaja, angalieni akae kwenu. Narudia, lakini Timotheo akija, angalieni akae kwenu pasipo hofu, maana anaifanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe.
Mstari wa 7 Biblia inasema, maana sipendi kuonana nanyi sasa katika kupita tu, kwa sababu nataraji kukaa kwenu muda kidogo. Mstari wa 8, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste. Hapa alikuwa anaandika Paulo, na anaandika Paulo wakati ambao ni mgumu sana kwake. Anadiriki kusema atakaa Efeso kwa muda wote ambao anatamani kufanya kile ambacho lilikuwa ni kusudi la Mungu ndani yake. Mstari wa 9, katika ulimwengu wa roho anaona kile kitu ambacho Mungu amemwandalia. Katika ulimwengu wa kawaida anaona upinzani mkubwa sana. Anasema, maana mlango nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kunifaa sana, nao wako wengi wanipingao. Pasipo kukutana na kikwazo fulani katika maisha, hauwezi kujua thamani ya kitu ulichokibeba. Ni hivi, pasipo kuvuka kwenye lango fulani, hautaweza kujua ukubwa wa nguvu ulionayo. Okay. Mungu ametuita wote tukiwa sawa. Wito, kila mtu alikuwa na wito wake tofauti tofauti. Ndivyo hivyo ilivyo katika utendaji kazi.
Kwa sababu wote waliopewa talanta kuna ambao walizifukia. Na ndivyo ilivyo ya kwamba kama wewe unafikiri katika familia yenu wote mmelingana, nguvu zako ni kubwa sana. Na kama unazimia wakati wa taabu yako, uwe na uhakika bado unatakiwa uendelee ukachaji nguvu zako, maana nguvu zako ni chache. Na makusudi ya Mungu hayako hivyo. Mungu anatamani akuone kesho ukiwa imara na nguvu kuliko jana. Na Mungu anatamani aone watu wanainuliwa kwa ajili yako, kwa sababu haijalishi maneno watakayosema juu yako, lakini wanapokutazama wataona matendo makuu ya Mungu kwako, kwa sababu neema ya Mungu imekufunika, kwa sababu utisho wa Mungu uko pamoja na wewe, kwa sababu kila unaponyanyua hatua, Mungu ndiye anayeziongoza hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Lango likafunguka, Petro akatoka. Hata alipofika kwa wale ambao walikuwa wanamwombea, hawakuamini kama ni yeye, kwa sababu hawakujua kwamba Mungu anaweza akasikia maombi na akawajibu kwa mfumo ule ambao alijibu. Mungu anapokuletea jambo katika maisha yako, usitegemee kwamba wote watakuelewa. Ukiwa unaeleweka kirahisi na watu, ujue hauna kitu cha tofauti. Ukiwa na kitu cha tofauti na kila ambacho wanacho wao, ukiwa na kitu cha tofauti tofauti na kila ambacho wanakiamini wao, uwe na uhakika hawatakuelewa kirahisi. Na kama hawatakuelewa kirahisi, tarajia upinzani mkubwa, kwa sababu wao hawakuelewi. Na sio makosa yao, ni kwamba wanachokifanya na walichonacho kwenye fikra zao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanapokupinga, uwe na uhakika wako sahihi, wala usihangaike kupambana na shetani. Waendelea kusonga mbele, kwa sababu Mungu ameshatuma utisho wake mbele yako. Kwa hiyo usihangaike na mtu. Kuna wakati mwingine shetani anapokuja wala hakufuati wewe. Unapohangaika kukemea, unachelewa wewe kufika kwenye kusudi la Mungu. Mwache shetani apite na mambo yake, kwa sababu kwanza hajakufuata wewe. Na Biblia inasema kama tuishivyo na Mungu aishivyo ndani yetu, shetani hataweza kuvumilia mbele yetu. Atakapoona kwamba tunaelekea barabara hii, atatafuta mahali pa kupita, kwa sababu ndani yetu tuliyembeba ni mkuu sana na ni wa pekee kuliko ambacho yeye anakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunapoteza muda kupambana na shetani. Mwache shetani aendelee na shughuli zake, kwa sababu hata ukipambana naye hatuwezi kumuua. Hapa wazee wanisaidie. Shetani yupo tu mpaka siku ya mwisho. Kuna vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvifanya. Unapambana na shetani, unapoteza muda. Akijichanganya, akija kwenye laini zako, anajua yeye mwenyewe kwamba atapigika, kwa sababu utisho wa Mungu uko mbele yako. Kwa hiyo kwa vyovyote hatakuja. Kwa ukikutana shetani, ujue wewe ndio umeenda kwenye njia zake. Sababu anajua hawezi kuja kwenye njia zako. Nguvu ya Mungu ndani yako ni kubwa. Kwa hiyo kama ukiacha fellowship na Mungu ukachepuka, anakusubiri na atakushughulikia. Kuna dhiki, kuna taabu, kuna shida, kuna njaa. Tunachotakiwa kukifanya ni kuendelea kustahimili katika utakatifu, tukijua kwamba yeye aliyesema atatimiza. Lakini haina maana kwamba mambo yote yataenda shwari. Tutakutana na kelele nyingi sana, lakini najua kwamba ndani yetu Mungu ni mkuu sana na nguvu zake ni za ajabu sana. Kwa hiyo tunaposonga mbele, wagomvi wetu ndio watakaokimbia. Kama walifikiri tutaacha kazi, kama walifikiri ndoa zetu zitavunjika, kama walifikiri kwamba biashara zetu zinakufa, wakae kwa kutulia, watatuona tukiongezeka zaidi ya jana. Watakimbia wao, kama wale wakoma walivyosema, tutaenda katika mji, kama ni kufa na tufie hapa, kama tutakufia hapa basi na mjini tukafie mjini, kama ni kufa tutakufa tu. Ndivyo ilivyokuwa. Kama Mungu anatuma mavu mbele yako, maana yake chochote kinachokuwepo mbele yako yeye Mungu atakiondoa. Songa mbele bila kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufanana, hatuwezi kuwa sawa. Ni lazima tupige hatua, kwa sababu Mungu anatenda kazi sawasawa na neno lake linavyosema. Ni kweli tutakutana na malango mengi, ni kweli tutakutana na majaribu mengi, ni kweli tutakutana na changamoto nyingi, lakini yeye Mungu ni mwaminifu. Yeye Mungu atatusaidia na tutapita zaidi ya kupita.
Kwa sababu sisi tunapanda viwango kwenda viwango vingine, tunapanda utukufu kwenda utukufu mwingine, na tunatenda makuu sana kwa kadri ya ile nguvu ambayo inafanya kazi ndani yetu. Na kama tumembeba Kristo ndani yetu, yeye ni Mungu wa pekee na yeye anasimama kutetea watu wake. Hakuna mnyororo ambao utaendelea kubakia katika mikono yako. Hakuna mnyororo ambao utaendelea kubakia katika uchumi wako. Akikukaribia, minyororo inaanguka, wala hana sababu ya kuja na msumeno akikaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa sawa kwa sababu Mungu ndani yetu ni mkuu sana. Tisho wa Mungu utatembea nasi kwa mwaka 2023. Vinginevyo kama hautaki. Na Biblia inasema kwamba yeye anasimama mlangoni anagonga. Maana yake yeye halazimishi jambo lolote ndani yetu. Ni sisi tunamkaribisha Mungu, tunatengeneza ushirika na Mungu, Mungu ndipo anapofanya vitu vyake. Kwa hiyo kama tukifunga malango, wewe na uhakika Mungu hawezi kuvunja mlango akaingia. Nguvu hizo anazo, lakini sio taratibu wa utendaji kazi wake. Anakusubiri wewe umkaribishe katika mambo yako, umkaribishe katika elimu yako, umkaribishe katika mahusiano yako, umkaribishe katika uchumi wako. Na yeye atakuwa ni Mungu mkuu, na yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo chochote anachokifanya kitaendelea kufanikiwa kwa sababu aliyetutangulia ni mwema na ni mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la mimi na wewe kujua kwamba hatuendelei mbele kama mwaka jana, hatuendelei mbele kama tulivyokuwa. Tunayo nguvu za Mungu ndani yetu na hatutatulia. Maana ukiona umekaa kwenye comfort zone, umekaa mahali ambako wala hukutani na chochote, haukutani na kelele, hauvunjwi moyo, haukatishi tamaa, uwe na uhakika unachokifanya ni cha kawaida sana. Lazima watakuletea kelele kadhaa, lazima watakusema sema kidogo, lazima wataanza kunyanyua nyanyua maneno fulani juu yako, kwa sababu wameona unapiga hatua fulani, kwa sababu wameona wewe umewaacha pale walipokuwepo. Na nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba hata kama watasema kitu gani, wewe ziba masikio, kwa sababu unakuja muda na wakati na majira ambayo Mungu atadhihirika kwao ya kwamba wewe sio kama walivyokuwa wanasema, na kila wanachokiongea kwako Mungu atakuja kukidhihirisha ya kwamba Mungu ni Mungu na wewe na Mungu jambo lenu ni moja. Kwa hiyo mnachokifanya mmekubaliana na Mungu, wala haujanyanyuka wala haujabahatisha wala haujabuni, ni kwa sababu Mungu anakuongoza kupita hapo unapopita, na yeye Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa sawa, hatuishi katika historia. Wakorinto wa kwanza 5:17, Biblia inasema kwamba tazama, nimefanywa kuwa kiumbe kipya. Maana yote ambayo mlikuwa mnafikiri bado nimehama nayo, siko nayo. Kama mlifikiri mimi ni mtu wa kufeli, mnapoteza muda. Kama mlifikiri mimi ni mtu wa magonjwa, mnapoteza muda. Mimi nimefanya kiumbe kipya katika Kristo, na ninachokifanya Mungu amenipa udhihirisho, amenihakikishia kwamba yuko pamoja nami. Kwa hiyo nitasonga mbele kwa sababu mimi sio mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya upya kila siku na miili yetu inauishwa mbele zake, kwa sababu yeye ndiye Mungu anayetenda, kwa sababu yeye ndiye Mungu anayefanya, kwa sababu yeye ndiye Mungu anayejua vyema kesho yetu kuliko mtu mwingine yeyote. Mungu alituumba sisi akatuweka hapa kwa ajili ya kusudi lake, na ni lazima kila siku uweze kujiuliza umeongeza nini katika ufalme wa Mungu. Kama ukijikuta unaendelea kutembea katika kiwango kile kile kuanzia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu uko pale pale, unatakiwa ukae chini ujiulize wewe na mtu wako wa ndani ya kwamba una sababu gani ya Mungu kuendelea kukusaidia. Kwa sababu hakuna tofauti ya mtu aliyeenda shuleni akapata sifuri na mtu ambaye hajaenda shuleni, wote wako sawa. Kwa sababu Mungu anachokiangalia ni matokeo ya kazi zetu. Haangalii kwa sababu tunakuja tunaimba, haangalii kwa sababu tunakuja tunahubiri, haangalii kwa sababu tunakuja tunaomba. Anaangalia matokeo ya kuimba na kuomba kwetu na kuhubiri kwetu ni nini. Kama hakuna matokeo yoyote, hakuna kitu ambacho Mungu anadili nacho.
Matokeo lazima yaonekane, na yote yakiwa yanaendelea kuongeza thamani katika ufalme wa Mungu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuongeza watendakazi katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutembee katika utukufu wa Mungu, na ni lazima kila tunachokifanya basi Mungu adhihirike kwetu, kwa sababu ndani yetu tumebeba kusudi la Mungu. Na kama tumebeba kusudi la Mungu, ni wengi ambao wataturushia mishale, ni wengi ambao watapambana na sisi, ni wengi ambao watajaribu kutuvunja mioyo na kutukatisha tamaa kwenye kila tunachokifanya. Lakini kama aishivyo Kristo, yule mama wa Mshunami akasema kwamba nitamfuata yule mtu wa Mungu kwa ajili ya kuja kumwokoa mtoto wangu. Mtoto wangu amekufa, nami ninajua ndani yangu mtoto wangu anaishi, nitamfuata. Na akamwambia yule dereva mwanapunda ya kwamba usinipunguzie mwendo, nachokitaja ni uhai wa mtoto wangu. Haijalishi nitakimbia kiasi gani, haijalishi nitapita kwenye miiba kiasi gani, haijalishi nitapita kwenye mawe kiasi gani, ninachokihitaji ni kusudi la Mungu kutimia. Ninachokihitaji ni Mungu kunipa baraka zangu. Nitapambana usiku na mchana na sitakata tamaa, kwa sababu kusudi la Mungu ndani yangu ni kubwa kuliko majaribu ninayokutana nayo. Na kama Mungu amenipa uhai na uzima, yeye Mungu atanitetea kupita ninakopita, kwa sababu si kwa ajili yangu, naishi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila tunachokifanya, tunapokuwa na ushirika na Mungu, chochote tunachokifanya, uwe na uhakika Mungu yuko pamoja na sisi. Utapita ya mateke kila biashara yako, Mungu atakwambia tulia, kwa sababu hii nilikuwa nataka nikupitisha hapa ili kesho nikupe kitu bora zaidi. Kwa hiyo kesho yako itakuwa ni kitu chema kuliko kile cha jana, kwa sababu sisi tunanyanyuliwa hatua moja kwenda nyingine katika yeye atiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuendelea kuwa kama wao. Hatuwezi kuendelea kutajwa kwa magonjwa yetu. Hatuwezi kuendelea kutajwa kwa shida zetu. Kila wanapotuona jua lile shati linalokuja pale lile la kuazima fedha. Ifike wakati wa mabadiliko, kwa sababu Mungu sio Mungu wa stagnant, sio Mungu anayekaa mahali kwa kutulia. Mungu hawezi akatulia. Kama Mungu amekupa kitu ndani yako kitachemka. Haijalishi umefungwa minyororo kiasi gani, minyororo itaondoka, kwa sababu Mungu aliyekuwa ndani yako na Mungu aliyekuita tangu ulipozaliwa anajua unakoelekea. Na Mungu hataruhusu safari yako ishie njiani mpaka ufike pale ambako Mungu amekusudia wewe kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yoyote mtu mkuu yoyote katika Biblia ambaye alipata ukuu wake kirahisi. Kasome habari za Ayubu, kasome habari za Ibrahimu. Inafika mahali ambako ameshamlaza mtoto wake wa pekee, anamtoa sadaka ya kuteketeza mbele za Mungu. Mungu ni Mungu. Haijalishi hata kama yote ni mabaya, yote hayaendi sawa, mipango yako yote haijatimia, bado yeye ni Mungu. Na katika hatua kama hiyo ambako unafikiri Mungu amenyamaza, ambako adui zako wamepanua mdomo kwa ajili ya kukumeza, ndipo unatakiwa ujitie nguvu na ujifunge mshipa kiunoni mwako, ujue ya kwamba Mungu anakusubiri. Alimwambia Elia, nyanyuka, bado safari ni ndefu. Kwa hiyo usikae chini ukakata tamaa. Kufa hafi mtu. Kama ni wagomvi wote wametuwekea vikwazo, wao wakae kwa kutulia, kwa sababu tutawapita kama mtu anayepita stendi na basi, kwa sababu tunakoelekea tunapojua sisi. Kwa hiyo nguvu iliyo nyuma yetu inayotusukuma ni nguvu kubwa kuliko ambavyo wanafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka 2023. Natamani kila mmoja aendelee kumtafakari Mungu kwa namna yake, na kila mmoja aendelee kuweka malengo na mikakati na mipango mingine mipya, na ni lazima iwe mikubwa kuliko ya mwaka jana, kwa sababu unatakiwa umshawishi Mungu. Kwa nini Mungu aendelee kukuacha kuwa hai? Ni kitu gani ambacho umekipanga ambacho Mungu anataka akione kwako? Ni lazima Mungu ajue ya kwamba wewe upo duniani kwa ajili ya faida, si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu amekuweka hapo ulipo kwa sababu kuna kitu anataka kitendeke. Mungu amekuweka kwenye hiyo kazi uliyopo kwa sababu kuna utukufu wa Mungu unatakiwa udhihirike hapo kupitia wewe. Mungu amekupa hiyo nafasi ulionayo kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kisambae kwa wasaidizi wako kupitia wewe. Mungu amekuweka kwenye hilo soko unalofanyia biashara kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kifike pale sokoni kupitia wewe. Mungu amekuweka hapa kanisani si kwa sababu tunahitaji kujaza viti, ni kwa sababu kuna kitu usipokuwepo hakitaenda sawa. Ni kwa sababu kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, amekiweka kwako na kwako peke yako. Mtu mwingine hana kitu kinachofanana na wewe. Kwa hiyo unapokaa unasikitika, unakufa moyo, wewe na uhakika unamsononesha Roho Mtakatifu kwa sababu alichokiweka ndani yako anategemea kizae matunda. Usikae kimya. Endelea kutafuta uso wa Mungu kwa namna yoyote ambayo Mungu atakusaidia. Kama hauwezi kuomba, basi imba hata tenzi. Hauwezi kuimba, piga hata mluzi ambao unaimba zaburi. Lakini usikae kimya. Uwepo wa Mungu unatakiwa ushuke kwa namna yoyote ile. Na kama kuna minyororo yoyote ambayo ilikuwepo na imepangwa kuwepo kwako, katika familia yako, katika kazi yako, katika ndoa yako, yeye atashusha utukufu wake, na utakapokuja utatetemesha kila kitu, na minyororo yote itaachia na malango yote yatafunguka, kwa sababu anapotaka ufike utafika, aidha wanapenda au hawapendi, kusudi la Mungu kwako litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu pekee na ni utiishi wa Mungu pekee ulioweza kumuondoa Petro gerezani. Ni nguvu za Mungu peke yake ziliwezea kumfufua binti wa Yairo. Ni nguvu za Mungu peke yake ziliweza kumfufua Lazaro. Ni nguvu za Mungu peke yake ziliweza kumfufua yule mtoto wa yule mjane. Ni nguvu za Mungu peke yake ndipo ziliongeza uchumi wa yule mama mjane aliyefiwa na mume wake na akabaki na madeni. Kwa hiyo Mungu akamwambia, teka, una nini ndani yako? Akamwambia, sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Manake kuna kitu ambacho yamkini unacho na unakiona ni kidogo sana, unakidharau. Hicho ndicho Mungu anataka ukiacknowledge, ukitambue, na Mungu atakiongeza. Nenda kasome Wafalme wa Pili, utaona jinsi ambavyo yule mama aliambiwa, nenda kateke vyombo vyako na kamimine yale mafuta. Unajua kilichotokea? Mafuta yalikata baada ya vyombo kuisha. Sio kwamba ni mafuta yalitangulia kuisha, ni vyombo viliisha. Manake angeendelea kupata vyombo vingine kwa majirani, mafuta yangeendelea kuja. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni wewe kunyanyuka na kupiga hatua. Hicho ulicho nacho, hiyo kauli yako ya biashara, hiyo elimu ulionayo, huo utume ulionao, huo uinjilisti ulionao, huo ndio Mungu ambao anauhitaji uanze kutoka na kufanyia kazi. Kwa sababu swala la kuletea watu, swala la kumultiply la maongezeko, hilo ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutabaki kama tulivyokuwa. Hatutaendelea kudumu katika kile kiwango, ila tutanyanyuliwa viwango vingine kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wana wa Israeli walipewa ahadi ya kwamba mtaifikia nchi yenye maziwa na asali, lakini hawakwenda kirahisi. Ni kweli Mungu amekupa ahadi ya kwamba nitakuponya, ya kwamba nitakubariki, lakini bado baraka zako hazijafikiwa. Ni kweli Mungu amekuahidi kitu fulani katika maisha yako, na neno la Mungu ni kweli na uzima. Kwa alichokisema kitatimia, lakini kuna kamchakato hapo katikati. Kwenye huo mchakato hakikisha haumwachi Mungu. Piga ua, hakikisha unabaki na Mungu. Haijalishi tunakuona kanisani kwa namna gani, wewe ndani yako ndio unayejua ya kwamba mimi na Mungu tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni swala la mtu na Mungu, sio swala la kanisa na Mungu.
Kwa hiyo tunaweza tukaja wote kanisani, lakini kila mtu akatoka amepokea kwa kiwango chake tofauti. Kwa nini? Kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa kila mtu ndiye anayejua amejipanga vipi kwa ajili ya jambo ambalo anatamani alipokee kutoka kwa Mungu. Mungu hahudumii kwa jumla. Mungu anakuja kwa ajili ya mtu. Mungu hashuki, anaweza akashuka kwa Yerusalemu na asikuhudumie kwa sababu ndani yako hauna utayari. Kwa hiyo hakikisha kila wakati wewe na Mungu mko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi chochote utakachopitia, hakikisha hauondoi fellowship yako na Mungu, kwa sababu tunapokuwa tumepewa ahadi na Mungu na ahadi hazijatimia, ni kwa sababu mimi na Mungu hatujakaa sawa. Lakini nikiwa sawa na Mungu, uwe na uhakika baraka za Mungu zitakushukia na hamna wa kuzizuia. Simama kwa miguu yako.